Kwa Baba kuyaandaa makao mema, na tena takuja kutuchukua tufikapo huko juu, tutakaribishwa nao malaika wakiimba sifa za mwana-kondoo. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Sisi hatujui Bwana uendako, tutaijuaje Bwana njia hiyo? Sisi hatujui Bwana uendako, tutaijuaje Bwana njia hiyo? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Tunashukuru kwa nyimbo, tunasema karibu kwenu nyote. Mungu awabariki asubuhi ya leo.
Amen.
Kwa wandugu zetu ambao wanatufuata kwa mbali, tunawatakia baraka za Mungu.
Amen.
Tunaenda kuombea mnenaji wa asubuhi ya leo. Bwana Yesu Kristo, ni muda wa kusikia neno lako. Tunamleta mtumishi wako katika vitanga vya mikono yako, umutumie kama chombo chako. Achilia Roho Mtakatifu ndani yake anene na yale yote ambayo unapanga ndani mwake kama neno lako Bwana, liende kama mshale katika mioyo yetu, hata linaweza kuchoma dhambi. Kila mmoja ajute juu ya makosa aliyoyafanya, na kila mmoja atafute njia ya kweli. Tuna imani kwako, sababu mipango ya adui shetani yote tutaivuruga na kuihamisha. Hata Roho mwenyewe anaweza kuchukua nafasi ndani ya mioyo yetu. Tunaomba na kushukuru katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Tunashukuru Mungu tumepata tena siku ya leo. Mungu ametuneemisha siku ili tuendelee kufanya huduma zake. Ujumbe ambayo tunayo leo ni kukaribisha malaika bila kujua. Na twende kuangalia katika Waebrania ile sura yake ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, na msomaji atusaidie kusoma. Waebrania 13 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema hivi: endeleeni kupendana kindugu, msisahau kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo watu wengine walipata kuwakaribisha malaika bila kujua.
Amen.
Amen.
Hapa tunasikia neno la Mungu linatuambia tuzidi ama tuendeleshe kupendana, tudumu katika upendo na tusisahau kuwakaribisha ama tusiache kukaribisha wageni, kwa sababu kuna wengine ambao walikaribisha wageni wakawaza kama ni wageni wa wanadamu, kumbe ni malaika. Na Mungu ametufanya kabisa tuwe watumishi wake sisi wa Kristo, popote pale ambapo tutakuwa, tushike neno lake ili liweze kutuongoza. Na hapa neno ambalo limetuambia hapa kukaribishana, yani katika tudumu katika kupendana wa ndugu, na tena tuzidi kukaribisha wageni. Bila wageni wanakuja wengi, sio tu wale wenyewe unajua. Nadhani hao wenyewe walikaribisha hao malaika hawakujua ni wanani, hawakujua ni watu gani, hawakuwa majirani zao, hawakuwa wengine. Sawa bibi wa Manoa, wakati alikuwa analima shamba, aliona mtu ambaye alimwambia kama atazaa, lakini ajichunge. Alikuwa tasa huyu ambaye ni mama yake na Samsoni. Hakumjua, aliona tu ni mtu. Wakati alimpatia ujumbe akawazia tu ni mtu kawaida, ni mtu wa Mungu. Haitoshe hata Nani yeye Sarai, wakati wale wajumbe walifika kwake na nao waliwakaribisha tu, hawakujua kama waliwaona ni watu, hawakuja na mwili mwingine yenye iko tofauti ya mtu. Tunaona hata wakati hawa wenyewe walienda Sodoma na Gomora, walifika pale na walionekana watu, na watu wa Sodoma na Gomora walitaka kuwafanyia violence, lakini kwa sababu walikuwa malaika, wa malaika walitosha Lutu nje wakamrudisha ndani na wakafunga watu upofu, yani wakatafuta mlango wakaukosa. Malaika anajidhihirisha mara wakati anaendea watu anajidhihirisha kama mtu. Malaika ana nguvu sana, ana uwezo wa kutumika, wa kufanya kazi na kupeleka ujumbe kwa kasi na kwa haraka. Sasa tunasikia kama kwa kukaribisha wageni tunaweza kukaribisha hata wa malaika bila kujua. Ila siku hizi ambazo tunaishi, watu wanasema sana mtu akupatie rendezvous, yani akupatie appointment, njo umkutane ama njo umuone. Na zaidi sisi watu weusi ambao tunafika huku Ulaya tunasema bwana, utaniambia siku saa yenyewe utafika. Lakini hapa mimi naonaka wazungu wanafika hapa kwenye niko, wanakuya hao wanakuya vile vile tulikuwa Afrika, anakuya anagonga, hakukwambia kama atakuya lakini anafika, ni rafiki yako, sio mara moja, sio mara mbili, anafika anakugongea tu, anakutana yuko pale, kama hauko anajirudilia. Lakini sisi wa Afrika sasa huku tunaanza kusema seme.